Hiyo mimi siamini katika nafasi ya kumwambia mtu vua suruali, umevaa nguo hizo uko uchi, utamwangusha mchungaji. Niliwahi kuambia watu siku moja hivi, kama mchungaji anaweza akaangushwa na mshirika aliyevaa suruali kanisani, kama mchungaji anaweza akaangushwa na mshirika ambaye amevaa nguo zinazombana na kuonyesha maungo uchi, basi huyo mchungaji anaweza kuanguka eneo lingine lolote kwenye mazingira ya kawaida, kwa sababu tunaishi kwenye jamii ambayo huo ni mtindo wa maisha. Dunia imeamua kuishi hivyo, inavaa hivyo. Sasa nitakimbia kanisani kumwona mwanamke amevaa suruali kwamba nitaanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Je, sitasafiri? Nitakaa kwenye basi kwenye siti moja na binti ambaye amevaa suruali imebana, maumbo yake yako wazi. Je, sitaenda mahali pengine mjini sokoni, nitamwona mtu kitovu kiko nje, nitamwona mtu kiuno chake kiko wazi, nitaona mtu amevaa nguo ya mnyurumua ambayo inaonyesha vitu vya ndani. Je, huko sitaanguka? Mimi nataka nitumie nafasi kusema kwamba ishu ya kuanguka au kutokuanguka inategemea wewe na Mungu wako, uhusiano wako na Mungu, hofu wewe na Mungu. Tunajifunza kwa habari ya Yusufu. Biblia inasema alipokuwa nyumbani kwa Potifa, Potifa alimwambia lala nami, lala nami. Lakini Yusufu alimwambia nini Potifa? Alimwambia nimtendeje Mungu wangu ubaya mkubwa namna hii? Kwa hiyo kama kanisa, inamaanisha mtu binafsi atakuwa na hofu ya Mungu binafsi, mazingira hayawezi kumtoa katika kusudi ambalo Mungu amemwekea. Kwa hiyo nasisitiza kusema kwamba mimi ni muumini wa watu wanaovaa vizuri. Ni muumini na nasisitiza watu wavae kwa staha, wavae kwa heshima. Iwe ni suruali, basi iwe suruali ambayo inampa heshima, inamtambulisha mahali fulani, inamuonyesha huyu ni dada mwenye kujiheshimu, inamuonyesha huyu ni mama mwenye kujiheshimu, inamuonyesha huyu ni kaka mwenye kujiheshimu. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi kujibu kwa namna hiyo, vazi la suruali kwangu mimi sio dhambi, na hakuna Biblia mahali imeandika kuvaa suruali ni dhambi. Kwa hiyo ninachosisitiza mimi kwamba dhambi inaweza ikawa suruali, dhambi inaweza ikawa ni gauni, isipovaliwa inavyopaswa kuvaliwa. Yaani mtu anavaa suruali ambayo inambana, inaonyesha maungo yake. Mtu anavaa gauni ambayo linambana, linaonyesha maungo yake. Hapa ni tatizo, hapa ni shida. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwaomba watazamaji wanaonisikiliza, popote unaponisikiliza, unaweza kuvaa suruali kama ni mpenzi kuvaa suruali, unaweza kuvaa gauni au ukavaa blouse na sketi na aina nyingine ya nguo, lakini zingatia lengo la uvaaji nguo ni kusitiri mwili wetu, na kuna maeneo ni muhimu sana kuyasitiri, maeneo ambayo hayapaswi wengine kuyaangalia au kuyatazama. Kwa hiki ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo msimamo wangu kama mchungaji ni kusisitiza kanisa kwamba livae mavazi yanayofanya mtu awe na star, yanayofanya mtu aheshimike, iwe ni mbele kanisani au nje ya kanisa. Kwa hiyo kama nitazuia kuvaa suruali kanisani, ndapiga pia marufuku kuvaa suruali mjini, kuvaa suruali ukiwa safarini, kwa sababu kama hiyo ni dhambi, tusivae suruali. Wamama wengi, hata wamama wachungaji wanavaa suruali, hata kama wengine hawavai rasmi kanisani, lakini wanavaa suruali wakiwa nyumbani, wanavaa suruali wakiwa safarini, wanavaa suruali wanafunga kamba. Kama ishu ni dhambi, wasivae kabisa, wavae sketi tu, wavae tu blouse na sketi, magauni na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo mimi msisitizo wangu katika eneo la suruali ni kwamba sio dhambi, isipokuwa vaa suruali ambayo inaweza kustiri mwili wako. Ninaamini kwa majibu haya utakuwa umebarikiwa, na ninaamini kabisa nitakuwa nimekusaidia kujibu yale majibu ya maswali makubwa ambayo umejiuliza, hasa vijana na watu mbalimbali. Kila mtu ana mtazamo wake, lakini Biblia hii haina mahali imezungumza moja kwa moja kwamba suruali ni vazi la mwanaume na gauni na blouse skirt ni vazi la mwanamke. Mungu awabariki, nawatakia usikilizaji mwema na ninawatakia kila la heri. Asanteni kwa kunisikiliza. Amen.